Ingia chumbani kwenye drawer.
No, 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 sijali. Sasa hivi friji itafurika mimi.
Uko sawa.
Nakuja, yeah?
Uba, uba, wewe ndio wangu uba, ndio wangu mahabuba, yeah.
Hi handsome. Umependeza.
Ila sijakushinda wewe. You look very beautiful.
Mbona? Sasa hapo umemwachia nani?
Ah, nitakuwa nimesahau kwa kufunga zipu.
Ndio maana nilikwambia ungekuja kuvaa chumbani kwangu. Makosa makosa madogo madogo kama haya tesa anayatolea macho.
Ah, Tima taratibu. Tusiende kwa haraka. Tunatakiwa kuwa na subra sana. Tunaweza tukafanya kama vile tumeanza kujuana upya ili tusiweze kurudia makosa yetu.
I know. Okay, basi acha mimi nikachukue handbag na viatu vyangu then nikamwangalie Happy kama ameshamwandaa mtoto.
Okay, well then, mimi nitakusubiri kwenye gari, niko chini.
Yeah, okay.
Haya.
Sasa umekuwa gentleman eh? Umekuwa nani?
Gentleman.
Haya, nenda kwenye gari, baba yuko kwa anakusubiri. Wewe usisahau nilivyokuagiza, sawa?
Lakini dada, kusema uongo kila wakati sio kitu kizuri.
Okay, tufanye hivi. Uendelee kusema ukweli, mshahara wako ubaki vile vile ulivyo, ama ufate ninachokwambia mimi nikuongezee mshahara. Usisahau kunipigia simu.
Baby, subiri kwanza.
Usitaki kuniambia unataka kuahirisha.
Hapana baby. Isipokuwa tunataka nikwambie kitu kimoja kwamba endapo kama dina itaenda tofauti ndivyo sivyo, basi naomba usinikasirikie.
Roy,
Naomba unielewe. Naamini kabisa kwamba chakula kitakuwa kizuri na kitamu na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba sina imani na watu ambao wako kule.
nakuelewa.
Pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu, naomba please, usiku huu wa leo lolote litakalotokea, basi lisiharibu mahusiano yetu. Fahamu kwamba nakupenda na si vinginevyo.
Sikiza nikwambie mpenzi wangu, tumeshapitia mengi sana kushinda hata hili. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, ila tu nakuomba sana ujizuie. Sawa? Okay. Twende.
Nani?
Kwani wewe nani?
We nani kwani?
Sio fungue mlango.
Unataka nini?
Nataka kuingia ndani.
Uingie ndani humu kwako. Sema unataka nini?
Nataka kuingia ndani.
Kumbe una wazimu eh? Uingie ndani humu kwako. Sema unataka nini?
Nisikilize. Tima yupo hayupo?
Hayupo, nenda zako.
Na mama je? Yupo?
Mama yupi?
Jamani, sijui mtu sijui ukoje, sijui mtu wenyewe hata sio muelewa yani. Mama naulizia mama yule mgeni yupo? Je, Kashaulo naye yupo? Na afu kulikuwa na kaka mmoja hivi mwembamba mwembamba hivi. Mweupe. Yupo?
Namaanisha Carlos.
Sasa hivi sasa tumeanza kuelewana. Sasa unaanza kuja pale mimi napopataka. Ehe, na Sidi yupo.
Humu ndani hamna mtu yote zaidi ya Datima na mwanaye. Watu wote wamefurumushwa.
Unamaanisha nini?
Walifukuzwa wote na Datima. Hamna mtu anaishi humu ndani zaidi ya yeye na mwanaye. Kama unambakia simu mpigie, lakini mimi mlango sifungui ng'o.
Wewe ushukuru Mungu mimi nimebadilika sasa hivi. Sasa hivi nimerudi kuwa mtu wa kawaida. Haki ya Mungu, ningefanya kitu cha hatari hapa, ningepita na mlango. Ningerudi nyuma hatua 10, ningepiga kichwa, ningetumbukia na mlango au ningepita na hizi nondo zenyewe.
Unajua nitakuitia mwizi usiposema unataka nini.
Mwizi kuhusiana na kitu gani? Nimefanya kitu gani mimi mpaka uite mwizi? Mwizi?
Naomba msifunge mapema na kuja hapa. Biba, hebu mwite kibibi.
Una shida kumwona?
Ndio.
Kuna kitu labda naweza nikakusaidia?
Unaweza kunisaidia?
Naam bosi.
Basi kamwite kibibi. Mwambie afanye haraka.
Kwani unataka kufanyia nini bosi?
Mimi na wewe tunabishana. Wewe nenda kamwite.
Sawa, nitakwenda kumwita.
Oho. Mwangaza.
Mimi nimeelewa. Basi. Nimeelewa, ngoja niende nyumbani. Nimeelewa mimi. Mpaka namuona Chidi. Mimi nimeelewa.
Kashaulo. Kelele bwana, acha kelele zako bwana. Tulia kwanza tukae tuongee.
Kunywa basi.
Ah, ni mimi. Kwani shida iko wapi? Si ni mimi yule yule, ni mimi.
Kweli we Chidi? Wewe. Si uswazi unatafuta nini? Si nimesikia yeye enda Ulaya nyinyi.
Ni ukweli tulikuwa kwenye taratibu za kusafiri. Bahati mbaya wame cancel visa yangu. Kwa hivyo tulia tulia kwanza, kuna jambo nipate kukuelezea kidogo. Ehe.
Ila inaonekana kuna jambo. Niambie.
Ni kweli ila ni marefu sana na sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Niambie kibibi yuko wapi? Nasikia ashazaa.
Sijajua wako wapi wao.
Hebu lete bia yangu nyingine, maana naona haya maneno yako yatanikoroga.
Ni mara ngapi nimekwambia mtoto usimlishe hapa jikoni?
Jamani, kwani usi mtoto tu, kwani nikimlisha hapa jikoni kuna tatizo gani?
Nyamaza wewe. Sasa hivi nakuona tayari ushaanza kutoa makucha. Nimekwambia chumbani kwako mlishane, mmalizane, alafu ndio uje huku na sitarudia tena.
Sawa, nimekuelewa. Samahani.
Na bosi anakuita huko.
Anataka nini?
Ningekuwa najua ningekwambia, si uende ukasikiliza anakutia nini. Na unisikia? Anachokutuma nataka uje hapa uje uniambie kwanza.
Wewe ndio utakayefanya.
Umekuwa dharau, unafanya dharau eh? Nifanye mimi au? Nataka nijue nini alichokwambia, usinifanyie dharau.
Sawa, wewe utanishikia mtoto wangu.
Ashika adabu yako wewe.
Kwa maneno haya ulioniambia, tembo lote limeruka, sijui hata nifanye nini.
Baba, ndio maana mimi naomba unisaidie. Eh? Mimi ndio maana naomba unisaidie.
Hebu nifinye huu mkono. Mimi siko ndotoni kweli? Make nahisi wewe Devi akikushika sijui atakufanya nini.
Mimi sijui baba. Na ndio maana nahitaji wewe unisaidie kwa sababu wewe mzee wangu jua sio wa leo. Ni mzee wangu wa siku nyingi sana. Miaka mingi tuko pamoja. Nisaidie, naomba msaada wako.
Wewe una mchezo wewe. Unasema nisikuache. Unafikiri nikiondoka hapa naondoka na wewe? Wewe, he.
Baba.
Kwanza umetokea wapi wewe? Kwa hiyo unaniambia wewe hapo ulipo hujui kibibi alipo.
Hivi mimi ningejua baba yangu ningekuwepo hapa saizi. Ningekaa huko.
Ama kweli nyinyi vijana siku hizi mna matata.
Nyinyi ndoa zenu kweli nyinyi za kwenye Facebook na Insta. Yaani matata yale kwa shamla shamla pale, uswazi kila kitu. Yaani leo huna mwana wala huna mke. Ai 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 ai.
Mzee, maisha upangi wewe. Yaani uendi tu kama unavyojitakia wewe. Maisha yanakwenda vile yanabadilika. Kwanza ningekuomba tu kwamba unipeleke kwa mama mgeni.
Yaani nakwambiaje? Huyo mgeni sijui hata aliko. Maki alikifanya kisanga hicho kwa tima sote tukafukuzwa.
We, kafanya nini?
Ukikutana naye mwenyewe atakusimulia, mimi siwezi kukusimulia.
Sasa baba wewe, yani kwamba mimi hujui chochote, mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa?
Sikiliza nikwambie wewe. Kuacha mke sio kazi. Mkeo ataolewa. Na yule mtoto kule atalelewa mpaka kufa, atapata baba mwinginewe. Lakini kazi kwako wewe sasa.
Sawa, lakini sinahitaji mahali kwamba hata kwa kunihifadhi kwa kiasi. Nikae muda kidogo alafu
Wewe mwanamume kuwa mgumu. Pambana kiume, pambana mwenyewe. Mimi naondoka na sitaki unifuate, umesikia? Usinifuate.
Mzee Bwankasha.
Bosi, Shangazi Habiba ameniambia unaniita.
Ndio nakuita. Vipi, mtoto amelala?
Hapana, lakini amekula ameshiba, hawezi kusumbua.
Chukua hiyo gauni ya kwako. Nimekupa. Come on, chukua hiyo gauni ya kwako. Ilikuwa mke wangu. Nilimnunulia kabla kifo chake, lakini hakubahatika kuvaa.
Ni nzuri na inaonekana ni ya ghali sana.
Sana. Alikuwa anapenda vitu vya ajabu ajabu kama dhahabu, almasi na macheni. Alikuwa anajipenda sana
Anaonekana alikuwa anajipenda.
sana. Vaa, kuna sehemu nataka nikupe.
Bosi, hii gauni ni ya gharama sana. Hapana, hii niliyovaa mimi inanitosha.
Hapana, vaa nikupeleke ukaone Zanzibar vile ilivyo usiku.
Asante bosi, lakini sidhani kama naweza kutoka kwa sababu sina mtu wa kumwachia mtoto.
Mtoto si amelala? Habiba si yupo?
Atakubali?
Kwa nini asikubali? Wewe vaa twende. Yote haya niachie mimi.